Hajaifosiwa, anafanyanga kazi ya Mungu ikiwa ya Mungu. Bwana asifiwe. Hivyo naye Mungu anasema kwamba mpaka hapo amefika, Mungu amefurahia, na Irungu tu ni kutia bidii zaidi. Yule Mungu anasema mwaka unaokuja ujisikie sana, sababu pia kuna mengi Mungu amekuwekea, lakini kazi yako ni kujisikia na kuomba zaidi zaidi. Jehova.
Master Revelation.
Eh.
Raiki dari dari mazika.
Eh.
Ribane tari tari dai.
Eh.
Yare wari wakan tribozina ribia.
Mm.
Jawari wane tari dia raika.
Eh.
Revelation ya kari dia raika kiu.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwako naambiwa ya kwamba ndani yake kuna maono mingi anakuwaga nayo na anakuwaga ameiandika na nambari kubwa, lakini maono ni vizuri kujua kwamba iko na wakati wake. Bwana asifiwe. Kila maono inafaa kuandikwa na nambari kubwa na kila maono iko na wakati wake. Mimi najua kwamba Irungu ako na maono mingi kama mchungaji, hata Mungu akiwa mbinguni anajua Irungu ako na maono mengi na matarajio mengi, na yote itamtimia sababu ya Mungu na kila maono kwa wakati wake. Hey, Jehova.
Yare Revelation Master.
Eh.
Ribayan tribozika ribazina.
Mm.
Hiyakan tribozika ribazina ribazina.
Eh.
Ribane tari deshon kiu.
Mm. Bwana asifiwe.
My Father ribane tari dai.
Bwana Yesu asifiwe. Maroho ni mengi ambao haikuwa inatakia ama haija, katika maisha ya Irungu kuna maroho mengi ambayo imeishi bila kumtakia mema. Bwana asifiwe. Kuna maroho mengi ilikuwa haitaki hata aishi duniani. Kuna maroho mengi ilikuwa inamuandama asifanikiwe hii dunia na hata asipate maisha yake mazuri. Bwana asifiwe. Lakini Jehova anasema kupitia kutii kwake na kunyenyekea kwake atazidi kujionea mengi Mungu akiyatenda. Jehova.
Yara kare tari deshon.
Mm.
Hori mazika ridi tari dia raika.
Mm.
Roba shakar mazindara rindari.
Mm.
Hori masari wane tari dia kiu.
Mm.
Retardation Master bai.
Mm. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo secretary anaambiwa na Mungu ya kwamba hapo amefika ni Jehova, na Mungu anasema mpaka hapo amefika roho yake imemfurahisha. Bwana asifiwe. Roho yake imefurahisha Mungu zaidi zaidi. Jehova.
Yane taridation.
Eh.
Hakara masheke tibazina.
Mm.
Harabu shikir bazinda.
Mm.
Ribane taridation kiu.
Mm.
Hiara taridation.
Eh.
Thank you ribane taridai. Kiu rai revelation Master bai.
Mm. Okay, pigia Mungu makofi mazuri na mema. Haleluya. Mungu anasema ya kwamba huyo dada ambaye ni sekretari wetu wa kanisa, Mungu anasema ya kwamba kazi ile anafanyanga Mungu anaifanyanga ikiwa ya Mungu. Bwana asifiwe. Na hajaifika mahali akaiachilia ati venye itaenda iende. Yeye aliamua kutumikia Mungu na akaamua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naye anaambiwa ya kwamba ni mengi atazidi kujionea na kuna baraka nyingi amewekewa mbele yake na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Na anaambiwa kwamba ni bali anapelekwa na Mungu. Jehova.
Yara karimazika rimazaya.
Eh.
Ribo sheketi karibozina.
Eh.
Ridiara kama revelation.
Eh.
Anaridika na kuriwaya Father.
Maishani mwako ama kwako nyumbani kuna mtu amekuwa akisikia nini kuumwa na mifupa hapa. Maishani mwako ama kwako nyumbani. Na hiyo roho Mungu amesema amefikisha mwisho in Jesus name. Jehova.
Hiane taridation.
Eh.
Hiakantibazina ridia.
Eh.
Here, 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 here.
Eh. Mm. Mm.
Here, Father, revelation Q.
Eh.
Dia yake ni right ya Master Bai.
Eh. Mm. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo naambiwa yote maombi unaombaga sekretari, inafikaga kwa Mungu na Mungu aka anaisikia. Kwa hivyo ni wakati wako kuomba sana, kujiombea mwenyewe kwa maisha yako, hata kwenye umeolewa na kwenu pia ni vizuri kuombea iliyo zote, kwa sababu unapoomba Mungu anakusikianga. Jehova.
Here, Master Bai, taridation.
Eh.
Raikari wane taridation Q.
Eh.
Riba yandere bozikari wane taridai.
Eh.
Jehovah amerivina rikia raika revelation.
Mm.
Ameridi karidia raika yote aride taridai.
Mm.
Here, Master revelation.
Bwana Yesu asifiwe.
Here, Master.
Siupigie Mungu makofi na ni Mungu mwema. Pigia Yesu makofi sababu Bwana Yesu asifiwe. Okay, Jehova ni kusema anasema leo ni Sunday na ni tarehe 31 December 2023. Ati Mungu anasema kuwa mbinguni ya kwamba wewe unaweza enda, okay, unaweza ona tukienda kuvuka mwaka, wewe ufurahie sababu tunavuka mwaka, lakini kuvuka mwaka kuna mambo mengi. Bwana asifiwe. Nilikwambia ukizoea kuvuka mwaka kama watu wengine hautasaidika. Juu Mungu anasema Sunday ya leo tukienda kuvuka mwaka, jina lake amelitakasa zaidi na tena ameliosha tena zaidi. Si upigie Mungu makofi sababu ni Mungu mwema.
Jina lake amelitakasa, jina lake ameliosha na ni safi tena zaidi. Jehova.
Hiale taridation.
Eh.
Riba country mazina ridiaraika.
Eh.
Hosiari karima zekere bozaya.
Mm.
Hinari mazikari bozekari bai.
Eh.
Hiara varesha mastari diakiu.
Eh.
Hori mastari kai de karidia.
Mm.
Hiya mastari bai.
Haya, tero ya niba, Mungu atabaki kuwa Mungu. Hebu msalimie wewe mwambie Mungu atabaki kuwa Mungu. Haleluya. Jehova, okay. Jehova ndani yake ama ndani ya mnabii na malaika ni kulia, Mungu analia. Ni sababu analia sababu ya kitu kingine, analia sababu ya roho za watu, lakini sio roho zote analilia. Bwana asifiwe. Na ni Mungu kuongea na ongea anasema ya kwamba ili shina ni lake. Pero nipa hapa ni kwa Mungu. Msalimie mwambie hivyo. Hebu salimie hiyo nipo mwambie huko ni kwa Ngai. Na mbona na lugha yako nyoko kama ni Mbaruya, hebu mwambie Mbaruya mwenzako na lugha yake kwenu. Kama wewe ni Mjaluo, kama wewe ni Mkikuyu, hiyo lugha, si ndio? Uko ni kwao. Mwathani araiga ũguo ũguo gwĩ gwake. Bwana asifiwe. Na anapotazama ni kusema, anasema ya kwamba kuna watu hii kazi ya Mungu walipoingia ndani yake, walipoamua kumtumikia Mungu, walikosa kuamua na roho zao zote. Sasa mwaka unaisha na roho zingine Mungu anazililia. Badala Mungu aseme zimefurahi. Si unasikia zingine Mungu anasema roho za watu wengine ama roho za wengine zimemfurahisha, si ndio? Zingine analia. Jehova tuambie.
Yale karidation master.
Eh.
Ribayanda rebozikiri zindaridai.
Eh.
Ribayanda katru muzina ridiaraika.
Mm.
Master ribai.
Eh.
Yakiura
Eh, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaambiwa wakati wote tulipookoka, okay, na tulipoamua kutumikia Mungu hakuwa na lingine, ni kwenda mbele bila kuangalia nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kuelekea mbele bila kuangalia nyuma ama upande upande. Kuna mtu aliangalia kwa nyuma, ni Loti nini? Loti na bibi yake wakaambiwa mwende mbele, hakuna kuangalia nyuma. Mwenye ataangalia atakuwa kwa shida. Bibi ya Loti akaangalia nyuma, alifanyika nini? Alifanyika nini? Wale watu wanafanyikaga hivyo? Yeah? Wale watu wanafanyikaga hivyo? Ai ai. Unaweza pinduka nyuma siku ya leo ama nyakati hizi uwe jiwe la chumvi. Anga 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 mtendo haleluya. Waliambiwa muende mbele na msiangalie nyuma. Nikuulize swali, mwenye aliangalia nyuma alifanyika jiwe ya nini? Nowadays kuna uwezekano wa mtu awe jiwe. Yeah? Mjini athia kugweta na itherũ. Tuthie tukamuona handũ nĩ kwĩhũgũra kwa Ngai. Na tugathiĩ haha tarĩ miciamu kuona kĩmũndũ kĩhũgũrire. Bwana asifiwe. Tunaambiwa na Jehova ya kwamba ni vyema kujua kwamba aliyetuita ni mwaminifu, ni mwema, na tujuage ya kwamba miaka ni yake, huu unaisha, tunaingia mwingine, lakini mwingine pia uko na mambo yake. Tena nipa kuna mengi. Mungu salimie nipa mwambie keba kutoka kesho kuna mengi. Sio ni that fast. Kesho ni Januari tarehe 1 2024. Expect mengi kwa kutokana na Mungu. Hey Jehova.
Eh, eh, eh.
Eh. Eh. Mm.
Master wane taridia.
Eh.
Yale dari katri mazina yanda.
Eh.
Riba sheke tekere muzina.
Eh.
Anarikia rai kare wari tari bazaya.
Niguo.
Ya master bai.
Eh.
Ya.
Eh, pasa simama juu na utabarikiwa.
Ya riba sheke
Bwana Yesu asifiwe. Ni hao ni huyu pastor wetu Felista anakuwa kwamba na Mungu. Maombi yote huwa anaomba Mungu anasikia. Bwana asifiwe. Yote huwa anapiga magoti anaomba ama maombi yote anaombanga mbele ya Jehova Mungu huwa anasikia. Hivyo akiwa pastor anaambiwa ya kwamba ni bali anapelekwa na Mungu na pia yeye anaambiwa roho yake imemfurahisha Mungu zaidi. Si upigie Mungu makofi sababu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Eh, Jehova.
Ya rai kari bazi kari dia raika.
Eh.
Riba yanda riba zi kari dia raika.
Eh.
Riba ne tari de master.
Eh.
Anari dia rai kari bazika.
Niguo.
Ori bai master.
Okay, Bwana asifiwe. Na anaambiwa asichoke kamwe na kuomba. Kuna mambo Mungu anamsaidiaga kuombea, anamsaidiaga kupeleka mbele yake, anaambiwa asichoke kamwe maishani. Bwana asifiwe. Juu kuna Mungu mbinguni, tukimuomba si anasikianga. Hivyo mtu akipewa mzigo wa kazi fulani vizuri kuufanya, Na huo pasta anaambiwa kuna mizigo Mungu anawekeleaga kwake ama kazi anapeangwa ya kuombea, asidi kufanya hivyo sababu kazi ya Mungu pia iko na baraka. Jehova.
Restoration. Hari country mazina ridiaraika. Ribazika ribazina ridiaraika. Ribayanda ribazika ribae.
Niguo.
Hiarika mazina ribae. Atarikia raika revolution. Mastari diaraika. Ribayanda ribazika ribazaya. Rika tika ribazina. Dan tumara mazuna ribazina.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakakuwa naambiwa wakati wote anaomba awe anainua mikono juu namna hiyo. Bwana asifiwe. Na naambiwa ya kwamba vioo vyake vio ni vipawa na karama hizo ako nazo na kuwaga nazo zimetiwa nguvu zaidi. Si upigie Mungu makofi mwaka ukiisha. Niguo. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaambiwa okay, anapoenda kwa kazi ya Mungu ama anapotembea hapa na pale, kuna maroho inamtazamaga na nyuma na hiyo maroho inamwazia mambo mengi. Bwana asifiwe. Mambo mengi ambayo sio mazuri, lakini Jehova anasema ya kwamba yeye ni mtumishi wake na ni bali anaye. Unajua kuna maroho utazama mtu na uona mtu akienda mahali, akienda huduma hoya, na inajiuliza maswali mingi tena zaidi. Pastor ujuage kuna watu wengi ukuona ukija huduma, ukija hoya, ukienda kazi ya Mungu pande fulani, na hiyo maroho mengi huwaga ifurahii, lakini Jehova ndiye alikuita na atakudumisha sababu ni Mungu.
Restoration.
Hivyo.
Master Ribai.
Okay.
Master Q. Master Q.
Okay, dear.
Thank you, Lord. Thank you, Master.
Okay, Jehova. Okay, Jehova. Okay, Jehova. Nikukalishe kiti hapo. Okay, Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Mungu makofi sababu Mungu ni mwema. Hivyo nizidi kunyenyekea na kujua ya kwamba ni mwaminifu. Bwana asifiwe na ni Mungu mwema. Jehova. Bwana asifiwe. Hivyo huo mwaka Jehova amesema ameona kunyenyekea kwa wengi mpaka hapo tumefika. Tena ni asante kwa kuwa mnyenyekevu. Msalimie mwambie hivyo. Si msalimie mwambie asante kwa kuwa mnyenyekevu. Unajua hata kupatikana Sunday ya leo church ni kunyenyekea kukubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kuja kuombea nchi na mambo mengine inagharimu mkono wa Jehova. Jehova. Niguo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo pia Mungu ni kuongea na ongea nasema kwamba kesi ya jioni itakuwa ya ajabu sana na kesha hii Mungu ameisaidi na njia kubwa. Pigia Mungu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ameisaini na itakuwa ya ajabu. Tena ndipo usikose kesha. Msalimie mwambie hivyo. Na msalimie wife mwambie usikose kesha. Nini unajua kesha usiku wa leo ndio kesha yenye unafaa kukujia report form yako, si ndio? Si shule ikifungwa inakuwa na report form. Hii ni Emmanuel unafaa kujua you have to come for your report form. Ndio uelewe kutoka kesho uko wapi. Haleluya. Kwa hivyo ni vyema uanze kuwaza na kuwazua hiyo miaka 3 umekuwa Emmanuel. Kuna watu wamekuwa hapa miaka 3 na kitu, tukarusha shukurani, wengine wameingilia katikati, wengine tumekuwa na wao hivi karibuni. Come for your report form this evening. Bwana asifiwe. Tena usio kwenye kuira report form yako. Na unajua masomo ya duniani inaweza badilika. Hii ni sinasikia kuna CBC. Sinasikia kuna hiyo na hiyo. Masomo ya duniani hubadilika. Masomo ya dunia. Bwana asifiwe. Ni si ya duniani inabadilika, kuna wanaume ukaa chini wanabadilisha mfumo, wanabadilisha hiyo. Lakini hii venye kitabu iko kutoka Januari mpaka December until Jesus will come. Mpaka Yesu arudi. It will remain from Genesis the way it is up to Revelation. Kwa sababu hapa umekuwa kwa mafunzo mengi, si ni vyema jioni ukubali kujia report form yako. Tena naiba huko niko report form utamwire. Msalimie yule neighbor umwambie hivyo, mwambie kuna report form hapa. Yeah. Haleluya. Ndio ukuje ujue kama wewe ni mmoja wa malipita wenye watalipita katika hii kanisa. Jehova. Nini? Niguo eni tena ũcio ũngĩ kwa Ngai nĩ kwega.
Lakini Emmanuel ni Emmanuel. It has gone. Kuna watu wanauliza kai Njoroge uturoria nako. By we kuja. Kesho asubuhi unaenda na makaratasi hivi. Na sio makaratasi physical. Hapana. Haleluya. Si unaona hii shule kuna inafika wakati unasikia kutoroka. Sasa kujia ripoti form utaelewa ni wapi mnapelekana na Jehova. Unajua kuna watu wanasema sio suruali. Haleluya. Mungu anaongea anasema ya kwamba kwake ni kwake na kutakaa kama kwake. Bwana asifiwe. Hivyo jioni ya leo kesa ni ya ajabu, iko na mengi na inatugojea. Kwa hivyo tena nipa uko karibu sana jioni ya leo. Sisi ndio alipomwambia uko sana, uko karibu sana. Jehova. Niguo. Hebu pigia timu ya Machini makofi mazuri pia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo timu ya Machini na hapo imefika ni Mungu na wamejaribu kufanya yao. Bwana asifiwe. Na Mungu amefurahia akiwa mbinguni. Kwa hivyo mnaambiwa ndugu Chris, mama juu kidogo, na hiyo timu yako ni bali Mungu anawapeleka. Wakati mwingine unaweza letwa hapa ukiwa mtu wa Machini. Unaweza kuja hii kanisa nikusaidie kukuweka ati kwa ile mlango, huyu unakaa hapo chini, unanilida. Unafikiri wewe unaweza nilida wewe? Nikwambie ukae pale, huyu unanilida. Unafikiri unaweza nilida mimi? Yeah? Pastor akaduranyita. Unajua unaweza kuwa kwa mlango fulani hapa nikwambiage wewe kanisa ikiendelea kaaga pale. Yeah? Sasa hiyo na wewe unaomba baraka fulani ukute ile ya kazi ama ya nini ama ya nini, Mungu anakuletea a very simple exam, an interview of a few days. Okay, na wengine wanakuambia Njoroge naje gukua bana, uguo Ngai endaga wĩrwo. Ameza. Huo mundu eragwo Njoroge aigire ũmũrangagĩre na akũrĩha. Ndio nimekuambia jioni ya leo kujia ripoti. Bwana asifiwe. Na kuna watu wataenda mbali, tena ndipo unaenda mbali wewe. Simsalimie mwambie ni mbali una In the name of Jehovah.
Validation like Jehovah validate, Jehovah Q.
Kwa hivyo brother Chris unaambiwa kwamba na Mungu ni pale anakupeleka na anakuonea mambo ya juu sana. Bwana asifiwe. Namuonea mambo ya juu zaidi sababu naye amekubali kunyenyekea, amekubali kutii na amekubali kuenda na Mungu. Bwana asifiwe. Ile kazi ndio wanafanyanga ni gumu venye mjaiona, ni kazi gumu hata unaionanga. Na hapo tumefika anafanyaga ikiwa ya Jehova. Ndia.
Q Masaya lidesha Aini yake lideta Obalibai ya Jehovah Q Asana lidia
Niguo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo pamoja na familia yake watazidi kurembeka zaidi. Haleluya. Pigia Mungu makofi. Watazidi kurembeka na watazidi kuinuliwa zaidi pamoja na hiyo timu ya Machini. Bwana asifiwe. Mungu anawazia mema. Jehova. Lydia.
Jehovah Q laika Asana lidia lidesha laika Masaya lideta para Q lideta mai Q lidai Ikolibai ikolideta Jehovah ya Jehovah Father My God lideta lideta Validation like Jehovah, my God and my Revive.
Niguo. Lydia Master.
Jehovah Revive.
Bwana Yesu asifiwe. Si vizuri kusema venye Mungu anataka tusikie. Okay, Jehova anaongea anasema ya kwamba pia hiyo ni laini ya kilio. Jehova anaongea anasema ya kwamba kuna watu wamekuja katika hili shina wakamuona Jehova, wakabarikiwa, wengine wakapona, wengine wakainuliwa. Bwana asifiwe. Na walipofanyiwa hiyo yote, wao waliona ni kawaida. Ni kawaida. Bwana asifiwe. Jehova ni kusema anasema madhabahu yake haifanyisangwi kazi hivyo. Yenye Mungu mtu ameisema hapa, nitakuwa nashiriki hapa, sitawahi toka, nimependa hii church, nitakuwa nakuja hapa. Hiyo maneno yote watu wanaongeaga, Mungu anga anaisikia. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna nguvu ya Mungu inatokaga bure. Bartimayo aliponywa akafuata Jehova ama hakumfuata? Mtu alikuwa anavuja damu ule mama miaka 12 alipopona alimfuata Mungu. Bwana asifiwe.
Hivyo tunakuwa kwamba na Jehova ati kuna Mungu mbinguni, na mtu ni vyema kujiuliza mpaka hapo tumefika, nini Mungu amefanya kwake. Uliza hiyo neighbor kama kuna kitu amefanyiwa hapo. Ni siku na wengi hata sioni hapa leo, sijaona hivi karibuni, na wamekuwa katika hili shida na wameitendewa. Jehova anasema wende waambiwe kwĩ Ngai matui na ndahonanagia mũndũ akorũre ta ũcio ũngĩ ti kũrũra. Ngai ndahonagia. Mungu ni yeye anasema hakuwa anaponya mtu akazurure ama asikie kuna mahali kwingine, hapana.